Mashtaka ni tuhuma, ni tuhuma au lawama dhidi ya mtu. Mashtaka inaweza kuwa za watu, mashtaka zinaweza kuwa mashtaka za watu ama mashtaka ya kiroho. Unaweza kuwekewa mashtaka katika ulimwengu wa kiroho, unawekewa mashtaka ama mtu anakushtaki katika ulimwengu wa kiroho ili usiendelee, ili usiinuke. Wewe unajaribu kupambana kuona mambo yanaenda, lakini mambo yanakataa. Kumbe kuna watu wameshtaki maisha yako, wanashtaki maisha yako, hapana kuendelea, hapana kuinuka. Wewe unapambana sana, unashindwa kwenda. Kumbe kuna roho imekaa mahali na kuzuia kwa sababu ya mashtaka. Leo ninainua mkono juu, ninasema shtaka lolote linalokushtaki wewe, hapana kuendelea, linaondoka. Mtu anaweza kushtaki maisha yako, anaweza tu ukawa unatembea hivi, anakamata nyayo ya miguu yako, anaipeleka kwa mganga, anaifunga, na anaifunga akiwa anashtaki. Shtaka ni maneno anayoyaongea mtu kinyume cha mtu. Anasema huyu mtu jinsi inavyokamata nyayo ya miguu yake, ateseke na magonjwa, ateseke na magonjwa. Kisha anachukua ile nyayo anaidumbukiza kwenye moto. Automatically kila ukikaa unasikia miguu inawaka moto, miguu inatetemeka, miguu inauma. Kumbe kuna mtu ameshtaki miguu yako, amechoma na moto kule, na jinsi inawaka moto ndivyo unashindwa kupiga hatua, unashindwa kuendelea. Bwana ananiambia yeyote ameshtaki maisha yako akakutumia magonjwa, leo magonjwa yanaondoka. Nasema yanaondoka. Watu wa Moshi, Kilimanjaro, sijui nani ananielewa? Inua mikono, sema achia. Familia inaweza kuishi chini ya mashtaka. Familia inaishi chini ya mashtaka. Unakuta tu mtu anasimama anafunga familia nzima, anasema hii familia watakuwa maskini. Baba anakuwa maskini, mama maskini, mtoto maskini, wote wanakuwa chini ya kifungo cha maskini, kwa sababu familia imewekwa chini ya mashtaka. Nimekuja kukuitoa kwenye mashtaka yoyote walioweka ndani ya familia yako. Amen. Nataka nikwambie dalili kadhaa ambazo za mtu aliye chini ya mashtaka. Niko narudi hapa. Dalili kadhaa: kujiona ustahili. Ukiona unakaa unajiona ustahili hata msamaha. Kujiona ustahili msamaha ni dalili inaonyesha kwamba uko chini ya mashtaka. Dalili ya kuonesha uko chini ya mashtaka ni kujiona ustahili kusamehewa. Yaani kuna matatizo ama kuna makosa fulani ambayo ulifanya, na hayo makosa yanakufanya ujione haustahili kusameheka, haustahili kutembea, haustahili kuwa huru. Yaani unajiona ni bora kufa. Kuna watu wako chini ya mashtaka, wanajiona hawastahili kusameheka, hawastahili kuishi kwa amani. Ukiwa unajiona kwenye hiyo hali, ujue kuna shtaka ndani yako linakushtaki, linasema hauna haki ya kuishi maisha ya amani. Mtu wa namna hii huwa anaamini makosa hayawezi kusamehewa. Mtu wa namna hii huwa anajiona kosa lililolifanya haliwezi kusameheka. Kosa ambalo haliwezi kusameheka ni kukufuru Roho Mtakatifu, lakini mengine yote yanasameheka. Na ndio maana kwa kupigwa kwake tumekombolewa. Kuna watu wanaona suluhisho lao ni kufa. Kama ni mtu umemkosea, ni mambo yameharibika, mfuate, tengeneza naye, omba msamaha, maisha mengine yaendelee, amani iendelee. Roho ya mashtaka ya kujiona ustahili huwa inatengeneza kiburi, inakuwekea kiburi ndani. Unaona ni msimamo, sio msimamo. Kuna mstari mdogo sana mwembamba unaotenganisha msimamo na kiburi, ni mdogo sana mwembamba.
Unatenganisha msimamo na kiburi. Msimamo ni kusimama katika haki. Unaona kabisa nipo kwenye haki, siwezi kuyumbishwa nikamkosea. Lakini umekosea, unajifanya una msimamo. Hapana, muungwana akivuliwa nguo sharti uchutama. Shuka, shuka, omba msamaha, mambo yaendelee. Omba msamaha. Kadiri unapokuwa na kiburi ndipo mambo yanaharibika. Utavunja baraka zako kwa mikono yako. Shtaka linakufanya ujione hauna haki ya kuishi. Kuna watu hapa, mko hapa dakika hii, kuna roho ndani yako inakuambia bora ufe. Shtaka inakuonesha kwamba kifo ndo suluhisho. Soma kitabu cha Mathayo. Mathayo 27 mstari wa 3 mpaka 7 mpaka 5.
Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Ndiyo.
Mathayo 27 kuanzia 3 mpaka 5. Kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa, alijuta, akawarudishia wakuu wa makuhani na wazee vile vipande 30 vya fedha, akasema, nalikosa nilipoisaliti damu isiyo na hatia.
Kisha Yuda alipoona ya kuwa alijuta, akasema nalikosa.
Wakasema, basi haya yatupasa nini sisi?
Akasema basi yatupasa,
Yaangalie haya wewe mwenyewe.
iangalia wewe mwenyewe.
Akavitupa vile vipande vya fedha katika hekalu, akaondoka, akaenda akajinyonga.
Akavitupa, akaondoka, akaenda akajinyonga.
Yes.
Yuda ameshakosea, ameshasaliti Yesu. Alikuwa nayo nafasi, alikuwa nayo nafasi ya kwenda kutengeneza na Yesu, ya kwenda kuomba msamaha, ya kwenda kupiga goti, lakini Yuda anatoka anaenda kujinyonga. Nisikilize nikwambie, usijimalize, usimalize. Ukijimaliza unamaliza kesho yako, unamaliza kesho ya watu wengine. Tengeneza, tengeneza, tengeneza.
Amen.
Dalili ya kuonesha upo ndani ya mashtaka ni mawazo ya kujilaumu kwa kujirudia rudia. Mawazo ya kujilaumu kwa kujirudia rudia, unajirudia rudia. Mawazo ya kujilaumu yanayojirudia ni chini ya mashtaka. Kuwa na mawazo ya kujilaumu yanayojirudia rudia. Kuna jambo lifanya mwaka jana, kuna jambo lifanya lilipita, lakini kila wakati linajirudia ndani yako, lile wazo linajirudia, unajikuta chini ya mashtaka, unashindwa kupiga hatua kwa sababu ya matukio yaliyopita. Yaliyopita si ndwele, tunaganga yajayo.
Yes. Amen.
Ukiwa katika hiyo hali, kuwa katika hali kama na hiyo inakusababishia kuishi ndani ya makosa mara kwa mara. Muda wote utakuwa ni mtu wa kujihukumu, muda wote utakuwa ni mtu wa kukosa amani. Kila wakati unawasa, kila wakati unakuwa na msongo wa mawazo, kila wakati unakuwa ni mtu wa majuto, ni mtu wa kujikatia tamaa, ni mtu wa kujijutia, kujiona ustahili tena, kujiona ufai. Wazo linapojirudia rudia, makosa yanapojirudia rudia ndani yako, na unapozidi kuyawaza, unakuwa huwezi kupiga hatua. Na mara nyingi watu wa namna hii ni watu wanaogopa kuanza. Mara nyingi ni watu wanaogopa kuanza, ni watu wanaogopa kufanya. Maana alianza kwanza akakosea. Ile roho inataka kumwambia anza tena biashara. Sauti ndani inamsukuma, inamwambia anza tena biashara. Ile roho inamwongelesha, ulifeli, utafeli tena. Kila sauti inayokuonesha kwamba utafeli na inyamazisha katika jina la Yesu.
Amen.
Nisikilize nikwambie, watu waliofanikiwa, watu waliopiga hatua ni watu ambao walikosea wakafanya tena, walikosea wakafanya tena.
Yes.
Hawakuendelea kuishi kwenye wazo la kukosea, waliishi kwenye neema ya kufanya tena, fanya tena.
Amen.
Kuna mashtaka yanakushtaki wewe, yanakunyima ujasiri wa kuendelea kufanya ulichokuwa unakifanya, unajikuta unaishia njiani. Petro akasema ninaenda kurudi kuvua samaki. Mtume alijiona mimi sio mtume tena, alijiona sistahili kuhubiri tena, alijiona siwezi kuendelea kuchunga kanisa, ni bora nirudi kwenye kazi yangu ya kwanza. So
Yohana 21 mstari wa 3. Imeandikwa hivi.
Inaandikwa.
Simon Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki.
Simon Petro akawaambia, Naenda kuvua samaki.
Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe.
Nao wakamwambia, sisi nasi Tutakwenda nawe.
Basi wakaondoka.
Basi wakaondoka. Amen.
Amen.
Natamani uangalie hichi kitu. Baada ya Yesu kuondoka na Petro ameshasaliti Yesu, angalia kitu Petro anafanya. Kwa sababu ya yeye mashtaka yaliyokuwa ndani yake, mashtaka yanamuonesha haustahili kuhubiri tena, haustahili kuendelea kufanya kazi, haustahili kuendelea kuhubiri, rudi kule, rudi kwenye kuvua samaki. Na Petro anaporudi kwenye kuvua samaki, hata wale wengine waliokuwa wanaambatana naye wanamfuata. Nisikilize nikwambie, kuna watu ambao wanakufuata dakika hii, wanakikawa na kuangalia kama chombo chao cha kuiga. Pindi utakaporudi nyuma, unawarudisha nyuma pamoja nao.
Yes.
Na ndio maana nataka nikwambie, usipende kulia mbele ya watoto, usikate tamaa mbele ya wengine.
Amen. Amen.
Unapokata tamaa, unawakatisha tamaa wengine. Unaporudi nyuma, unawarudisha nyuma wengine. Petro anawaambia, ninarudi tena kuvua samaki, na wale wengine wanamwambia tutarudi pamoja na wewe. Lakini Petro angesema sitarudi kuvua samaki, nitaendelea kutangaza injili. Hata wale wangesema tutatangaza pamoja na wewe.
Yes.
Nisikilize nikwambie, tunasonga mbele, hakuna kurudi nyuma.
Yes. Amen.
Mpaka kieleweke.
Yes, hallelujah.
No retreat, no surrender. We turning back.
Aha. Power.
Geukia jirani mwambie no turning back.
No turning back.
Yesu anamwambia Petro, chunga kanisa langu. Petro kwa sababu ya mashtaka anarudi nyuma. Anasema ninarudi kuvua samaki. Na anaporudi kuvua samaki, angalia shetani alivyokuwa mbaya. Anayetakiwa kama kurudi arudi peke yake, lakini Petro anarudi na wengine. Siku zote wakati wa kuinuka unaweza ukainuka peke yako na wengine wakawa wako nyuma, lakini hawakusapoti. Lakini siku ya kushuka kuna wakukusapoti watakuja. Na ndio maana mti mkavu huwaga uanguki peke yake, unauangukaga na matawi mengine mabichi. Leo ninakuombea katika jina la Yesu.
Yes.
Kama kuna mti mkavu unaoanguka, hautaondoka na wewe tawi bichi katika jina la Yesu.
Yes. Amen. My pastor, my pastor.
Kuna watu wakija kwenye eneo la maisha yetu huwa wakiondokaga wanataka waondoke na wale watu wengine wa baraka waliowakuta.
Aha.
Narudia tena. Kuna watu unapowatambulisha kwenye eneo la maisha yako, kuwa makini sana siku wakiondoka, maana kila mtu ana expireaga, kila kitu kina expire, ni swala la muda. Ni swala la muda. Kila kitu kina expire, ni swala la muda. Huwa wakiondoka wanaekaga na roho ya washawishi waondoke na wengine. Sema nakataa.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Ni shoga yako alikukuta na marafiki zako wazuri tu wa baraka. Alivyoondoka anaanza kukusambazia ubaya mpaka kwa wale waliokuzunguka wote waondoke, ubaki peke yao. Ndio kawaida. Uwaga wakiondoka wanataka kuondoka na watu wengine. Leo ninakuombea katika jina la Yesu Kristo.
Amen, amen.
Yoyote anetaka kutoka kwenye maisha yako aondoke yeye na sio na vitu vyako na watu wako. Aondoke yeye, jinsi alivyokuja ndivyo atakavyoondoka.
Amen, amen.
Inua mikono, sema aondoke.
Watoke.